Halo habar yar.
Hee.
Magacaa?
Canab.
Canab ayo?
Canab Dugfaar.
May aabbaha runta magaciis?
Hee, aabe runta Canab Nuur.
Haa.
Muulize hiyo maswali. Muulize.
Canab maxaa
Gabadhan waa gabar 13 sano jir ah, waxaana lagu daray oo sida uu sheegayo yacni qaba oday 64 sano jir ah, 64 years and above uu jiraa. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Nairobi. Muuqaalada yacni gabadhan weliba odaygeeda, odayga lagu daray ayaa baraha bulshada wada qabsaday. Arrinta la yaab kale waxay tahay yacni gabadhan markii yacni loo tegay ee dowladdu ay u tagtay, yacni qalqalka ku furan weliba say u buuqsan tahay, weliba arrinta say shoog uga qaaday ayaa wax walba kaaga daran. Odaygii waa la qabtay, dowladda Kenya ayaa qabatay. Yacni arrimo kale oo la xiriira qaabka uu xitaa been abuurka sharciyadeeda uu ku samaystay ayaa si lamid ah la qabtay. Bal arrintan la yaabka leh ee baraha bulshada haysatay ee Soomaalidii ka yaabisay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Gabadhan oo runtii lala hadlay, la wareystay, yacni xogaheeda oo dhan banaanka keentay, waxay sheegtay in 14 sano jir ay tahay, odaygan lagu daray, haatanna ay runtii nolol aad iyo aad u adag ay markaasi ku sugan tahay. Arrintan yaa banaanka keenay marka? Arrintan waxaa banaanka keenay deriska gabadhan. Gabadhan meelaa la dejiyey, odayga meel uu markaasi dejistay. Familkii deriska la ahaa ayaa habeen walba oohinta gabadhan maqli jiray, waxayna ugu dambeyn ay sababtay in arrintan ay ka war doonaan oo ay dhahaan: bal cunugan habeen kasta meeshan yani deriska ka ooya, bal aynu ka war doonno. Qaabkaas ayaa markaasi lagu helay xogta gabadhan. Gabadhan waa 14 sano jir. Waxaad moodaa yacni in qalqalka ka muuqda arrimahan oo dhan lagu qasbay, sharciyo beena ayuu waddada kusoo mariyey oo isaga ayaa aabbo u ah, waxa uu ka dhigay inuu isaga dhalay oo kale. Qaabkaas ayaa la sheegay inuu waddada ama sharci uu markaasi ugu jiray. Bal soo dhawaada, gabadhan iyadaa hadli doonta, muuqaaladeeda baraha bulshada ay haystaan, qaabka yacni loo soo rescue gareeyey ama loo soo badbaadiyey. Odaygan waxa uu sheegay, odaygu waxa uu leeyahay: aniga sida sharciga ah, sharciga islaamka ayaan ku guursaday gabadhan, ma soo xoogin, mala aan soo dhuumanin, waxa aan kusoo sameeyey familkooda ay kusoo diray walaay. Yacni gabadhana waa gabar aad iyo aad u da'yar, sida la sheegay uur ayna leedahay, waa kaaga darane. Bal soo dhawaada, muuqaalka la garee saaxiib, dhammaantiin sheekaree, dhammaantiin saaxiib la wadaaga. Bal maxaynu kala socnaa arrintaasi? Gabadhan qaabkee lagu ogaaday? Bal ila arka muuqaaladan saaxiibayaal, xogta oo dhan muuqaaladan aynu kaga bogan doonaa, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Huyu ni mtoto wa miaka 14 aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12.
Umelala jama hujailala na yeye?
Ah, sijalala na yeye.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja? Oh, ye already kako na mimba.
Hmm?
Si kameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Oh, ye.
Huyu ni mtoto mdogo 14 years. This a kid, this a baby. This is a baby. Mami, pole, acha kulia. It shall be well. It shall be well. Hata kama uko na hiyo, utasaidiwa, utapata mtoto, utarudi shule, usome, ulee mtoto wako.
Wacha nikwambie.
Eh.
Kulingana na dini yetu na mila ya Kisomali, msichana akishafikisha umri ya kuolewa anaolewa.
Umri ya kuolewa ni gani?
Umri ya kuolewa, mimi mwenyewe nimeona msichana akiwa miaka 9 ameolewa.
Miaka 9?
11 akiwa na mtoto kwa mgongoni.
Mtoto wa miaka 11.
Akiwa 9 ameolewa.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto wa under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa. Nataka birth certificate yake.
Uko na miaka ngapi wewe?
Hmm? Eh? Eh?
Mimi sijui Kiswahili.
Haujui Kiswahili?
Haujui Kiswahili? Uko na miaka ngapi? Eh?
14.
Eh? 14. Oh, miaka. Uko na miaka ngapi? Unajua Kisomali? Eh? Wacha nipigie Msomali aniambilie akuongeleshe.
Nipe nini zake.
Patie birth certificate yake mzee.
Birth certificate. Leta.
Msichana, ulifanya harusi? Ulifanyishwa harusi?
Wewe Kwamba wewe ndio baba.
Wewe ndio baba.
Hii ni kitambulisho yako.
Wewe ndio baba.
Ni baba yake inaitwa hivyo lakini
Wewe unaitwa Ahmed Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Ni wewe?
Eh, si mimi ndio hivyo.
Sasa wewe ndio bado baba yake kwa birth certificate. Hiyo ulifauti wapi? Mzee, bwana angalia hapa. Hii si ni Abdi Gafar Ahmed Yusuf Yusuf. Wewe unakula mtoto. Mzee umechukua mtoto. Mzee, huyu ni mtoto mpaka kitambulisho umefake birth certificate, wewe ndio baba. Hapa ni kesi ya mzee ambaye ameamua kwamba atachukua mtoto mdogo wa under age kama bibi. Mtoto tumeambiwa miaka yake ni 14, hata hajafika 18. Mzee ameenda ka fake birth certificate ndio hii. Anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Amezaliwa 1980. Na mtoto huyu hapa amechukua kama bibi. Yeye ndio birth certificate amefake akajiita Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Huyu mtoto ni kama aliiba hata kutoka Somalia ama nchi nyingine ama huko nyumbani.
Acha kulia. It's okay.
Huyu mtoto mpaka analia, mtoto ameteswa. Mtoto ameteswa mpaka analia, mnaona mtoto analia.
Nitakusaidia. Sawa?
Kwa hivyo mtoto ameteseka sana.
Hello?
Ongea na yeye Kisomali huyu.
Sawa.
Eh.
Hello, habar yar.
Hee.
Magacaa?
Canab.
Canab ayo?
Canab Diqfaar.
May aabaha runta magaciis?
Hee, aabe runta. Canab Nuur.
Ah.
Muulize hiyo maswali. Muulize.
Canab maxaa lagugu daraa?
Canab Nuur.
Kuna majina yake anaitwa Canab Nur.
Eh.
Meeqay sanaa jirtaa?
Hee.
Meeqay sanaa jirtaa?
Meeqa sano? 10.
Ah. Ninkan wuu ku qabaa?
Haa.
Anasema huyu ni bwana yake.
Huyu. Na bado ndiye ako kwa birth certificate. Hebu muulize mama yake na babake wanaitwaje?
Baba ameniambia anaitwa Nur.
Msaidie.
Hooyada magaceed?
Hebu nisaidie hiyo baba.
Hooyada.
Ah.
Baba anaitwa Nur. Hebu nipatie na hiyo ID.
Hooyada.
Baba anaitwa Nur.
Eh.
Na sasa hapa tuko na baba anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf, ambayo ndio iko ID ya huyu suspect.
Eh.
Huyu amemuoa, amefake birth certificate kama babake.
Eh, ni
Hebu muulize ako na miaka ngapi?
Habar, meeqay sanaa jirtaa?
20 jira.
Anasema 14.
Miaka 14. Huyu ni mtoto wa miaka 14. Hebu muulize. Alikuwa amefika class ngapi kabla aolewe na huyu mzee?
Iskuul ma dhigataa habar, galaaskee dhigataa?
Tuition dhigtaa.
Hajaenda shule, anasoma tu tuition kwa nyumba.
Eh.
Eh.
Na sasa hebu huyu mzee walikuwa wanajuana ama alimpata aje? Hebu muulize.
Kama ni arrange marriage hivi ama?
Walitoana wapi na huyu mzee?
Habar yar.
Hee.
Ninkaan odayga intee iska hesheen?
Hee, hooyaday igu dartay.
Hooyadaa kugu dartay?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa.
Eh.
Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay habar, guriga intee waay?
Mandera.
Mandera ni Mkenya.
Ametoka Mandera.
Huyu ni Mkenya. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule saa hii grade 10 ama grade 4.
Eh.
Grade 4, grade 5. Ameolezwa, ameozwa mwanaume ambaye amekuwa akilala na yeye anamtesa, baada ya mtoto, huyu ni mtoto, huyo mzee anamtesa, mtoto anaumia, mtoto analia usiku badala ya, unajua huyu ni mtoto.
Huyu ni mtoto kabisa, akimkamate huyu mzee na wapeleke mpaka kotini ndio tujue.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa.
Umelala ama hujailala na yeye?
Ah, sijalala.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja?
E, msichana.
Eh.
Mzee, unataka tuende tufanye examination kwamba hujalala na yeye?
Fanya examination.
Si mnaweza fanya.
Mtoto ni virgin?
Eh.
Ni virgin na unakaa naye kwa nyumba na umemuoa.
Unaelewa lugha ama uongeleshe Kiswahili?
Wajisi umelala na yeye?
Unanidanganya, si ndio? Nimekuuliza.
Unadanganya ati hujailala na yeye na ushalala na yeye na unatesa yeye. Watu wenye wametupigia simu si walisikia mtoto akilia usiku bara mtoto enjoy. Yaani mtoto sababu ni mtoto analia.
Unalala na huyu msichana?
Si utafute mama mwenye atakuwa anaenjoy, watu wajue wakipita nje wanajua ni kitu mzuri.
Mimi huyo msichana nimeoa.
Umeoa na
Hata kama umeoa hauruhusiwi kulala na under age.
Unalala na under
Ni karatasi wameandika ya mkono. Ati hii ndio marriage certificate, hii karatasi ya kitabu.
Already kako na mimba.
Hmm?
Si kameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Oh,
Huyu ni mtoto mdogo. 14 years. 14 years.
Tarehe 2 mwezi wa 9 2020.
You know, this a kid, this a baby. This is a baby. Mami, pole, acha kulia. It shall be well. It shall be well. Hata kama uko na hiyo, utasaidiwa, utapata mtoto, utarudi shule, usome, ulee mtoto wako. So for those who are watching me tonight, niko hapa na Shiko na niko hapa na Mama Boaz. Huyu ni mtoto wa miaka 14, aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12. Huyu mtoto ameteswa. Tulipokea ripoti kwamba huyu mtoto usiku analia baraya kwa sababu anateswa na huyu mzee. Majirani waliopiga simu ilikuwa ni soja na wale ambao wako hapa, na pia ni neighborhood hapo nyuma ndio ilikuja complain, mbona kelele inatoka hapo kwenu. Walipofika wakapata ni huyu ni mtoto aliyeolewa anateswa na huyu mnyama huyu. Haya nimuite mnyama. So tumekuja kuangalia, tumefuatilia kitambulisho, birth certificate ambayo ako nayo fake, ambayo inaonyesha huyu anafaa kuwa na 17 years na hafai kumuoa. Ina baba, jina ya baba ni the same, anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf. So hii ni fake birth certificate, hata imelaminatiwa inakaa fake tu vile imetengenezwa, ile karatasi ile ya kukatwa ni ya River Road, si original hii. Alafu mtoto amekataa majina ya babake sio hayo. Huyu mzee huyu babu ametesa huyu mtoto. So tumerespond nikiwa na wenzangu hapa, tumerescue huyu mtoto na ashamweka mimba already. Hiyo ndio inauma sana. Baba wa 46 years amepea mimba mtoto wa 14 years ambaye anafaa kuwa mtoto wake, dota wake. Huyu mtoto anafaa kuwa shule kama watoto wengine, na yeye ndio huyu hapa, hata hana aibu. Anasema dini inamruhusu aoe hata mtoto wa miaka 9. Sijui mimi kama dini ya Kiislamu inaruhusu mtu oe mtoto wa miaka 9 alafu unatesa mtoto wa miaka 9. So tumeweza kurescue mtoto, atapelekwa kwa rescue center, mamake atashikwa na huyu pia atashikwa. Marriage certificate ni karatasi. Hebu leta hiyo karatasi. Marriage certificate ni karatasi ya kitabu. Ati ndio marriage certificate. Karatasi ya kitabu ndio wameandikiana ati ndio marriage certificate. Ni uchungu sana kuona mzee kama huyu anatesa mtoto. Mzee, hata huyu mtoto yenyewe hata utasikia utamu gani? Huyu mtoto hata hana mafuta kwa mwili, utatoa nini hapo?
Mosiria, tunaomba utuulizie Wakenya wenye wako kwa hiyo dini.
Ndio.
Tuko na senior government officials, watoto wao wameolewa na miaka 12.
Tuko na Waislamu kutoka kwa dini yako, wale wakubwa wakubwa kwa serikali, watoto wao wameolewa na miaka 9. Kuna Msomali yeyote ama Muislamu ambaye kwa serikali mtoto wake ameolewa na miaka 9 ama ngo kwa kampuni ako na biashara kubwa mzee? Eh? Hata Mheshimiwa Duale msichana wake ameolewa na miaka 9.
Tunaomba tuambiwe hiyo.
Eh? Tunataka tuambiwe hiyo kama dini linaruhusu ama sheki wenye wako kwa hizi mamoski zote watoto wao wameolewa na miaka 9.
Na watu wanasema wako 60.
Na wewe watu wamesema uko 60 years hata ID umefake.
Wanamjua?
Unatesa mtoto mzee.
Unajulikana.
Wewe huna aibu? Hauna aibu? Hata ashtuki? Hauna aibu?
Unasema miaka.
So, huyu ni mtoto, huyu mtoto tutampeleka, mam, utakuwa safe. Utarudi shule, utasoma, utakuwa daktari, kama utakuwa na mtoto utamlea. Sawa? Ukifikisha 18 years hutakuwa na shida na wewe ukitaka kwenda kwa mzee wako.
Huyo mtoto utalea wewe? Huyo mtoto ako kwa tumbo utalea?
Utalea huyo mtoto akizaa?
Utalea?
Ama ataenda wa mtoto mwingine.
Ama utaenda kuoa tena mtoto mwingine. Huyo mtoto amebeba kwa tumbo utalea?
Utalea ama huyo pia utaoa? Huyo utaoa?
Tamlea.
Utalea? Utalea ukiwa jela? Wewe gasia kwenda huko wewe.
Wewe unaenda jela by the way. Wewe umeenda jela. Hii ni ya jela hii.
Unaona
Mzee, unajua mtoto ako na infection kwa mdomo. Mpaka ana bleed. Eh? Mzee, alikuwa ananyonya? Mrija alikuwa ananyonya. Mami, alikuwa anakuforce unakula hiyo kitu?
Mimi niko na rest moja naenda 44. Sahi.
Huyo alikuwa ananyonyesha mtoto by force.
Nini ishaenda?
Mzee, huyu mtoto umemuumiza mpaka kwa mdomo. Kwa mdomo ni kama alikuwa ananyonya mpaka kuna oral thrush hapo ile infection. Wewe, alikuwa anakupatia kitu yake unanyonya? Ah. Ah. Unaona? Wewe mzee. Hiyo ni tabia mbaya. Wewe mtoto ako na infection.
Unanyonyesha mtoto wako. Akaa hapo, tolewa pingu.
Huyo afungiwe kabisa aende Kamiti. Tumeweza kuhand over huyu suspect kwa polisi ili aweze kuchukuliwa hatua, na pia mtoto anahitaji aende hospitali akapimwe, pia angaliwe kwa sababu amempatia mimba, pia angaliwe hali yake. Pia mtoto ana bleed kwa mdomo, na mtoto ametuambia kwamba huyu mzee alikuwa anamforce anamnyonya, so hiyo kumnyonya imempatia infection, na mzee ako na skin disease, hiyo infection imempatia oral thrush, amemuumiza sana, ni uchungu sana, na hii kesi tutafuatilia hadi tuhakikishe kwamba huyu mzee amefikishwa kotini na mtoto amepata justice. Mtoto amelia, amesema asiachwe kwa huyu mzee, amemtesa, alifosiwa kuolewa na yeye cha nguvu, na ni kama huyu mzee alimuiba kwa sababu ya deni walikuwa nao na wazazi. Na yule ambaye ako na such a case ya mtoto ambaye ameolewa akiwa mdogo, tupigie simu. Namba ya simu ni 0720836634. Usiombe school fees.
Odaygana la weydiiyey gabadha yar maxaad u guursatay, wuxuu sheegay ee 10 jirka ah in ay diinta u banaysay. Kenyaatigii aad bay waxa weye noogu xaraabaysanayaan. 30,000 oo qof baa daawanaysa live-ta. Odaygaa lagu qabtay gabadha yar ee 10 jirka ah haystay, isla markaana waxa weye dariskii baa ka yaabay buuqeeda iyo qayladeeda iyo ilmaha yar ee guriga lagu haystay ka yaabeen. Ee waxa weye adeeg garan hayn ee waxa weye iska ooyeysa, iyadii baa isku dhex daadatay. Mar waxay leedahay waxaan ahay 9 jir, mar 10 jir baan ahay bay leedahay markii la weydiiyey da'deeda. Mar waxay iska leedahay 30 jir baan, 20 jir baan ahay ku leedahay. Gabadhay waa isku yar dhexyaacday iyada lafteedu. Marka waxa weye waxaana waxaa keenaya qof lagu haystay guri oo waxa weye la dhibaateynayay, oo hadda gabadhaas waqtigii waxbarashada la geyn lahaa, iskuulka la geyn lahaa, laga farxin lahaa, meelaha ciyaalka la geyn lahaa, leexooyinka la geyn lahaa bay joogtaa. Ma joogto waqti waxa weeye ee loo tago oo guri lala seexday ma joogtaba. Marka waxa weeye Soomaalidu ha fahanta nima yahow. Hadda waxay kuleeyihiin Caaisha waxa weye nabigu sagaal ku guursaday sal Allahu alay wasalam, bay qof walba uu daliil buu kasoo dhiganaya. Marka nima yahow waxaa samaysaan dadka Soomaaliyeed, dowladna ma haysano, dowlad ma haysano oo dadkan ilaalisa oo carruurta ilaalisa oo macal carruurta wiilashii baa la kufsanaya, macal wiilashii baa la kufsanaya wadankii. Marka nin walba oo waxaan kula talin lahaa, ama midda kale dhibaatada ugu weyn waa waalidka wey. Waalidkiibaa gabdhaha carruurta iibsanaya. Money, money, money talk. Waalidkiibaa gabdhaha iibsanaya. Wiil walba oo Soomaaliyeed ama oday walba oo Soomaaliyeed ama islaam walba oo Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa ilmahaaga ilaasho, ilmahaaga ilaasho. Aad baa in salaamaya.
Wewe mzee, maxaa kaa qaldan?
Eh,
Adi nin weyn baaba tee.
Maxaa?
Maxaa gabadha ma lagugu daray mise adaa soo xoogay?
See u soo xooga? Gabadha waa lagu daray, aniga wadada islaamka maraan unbaa u maree.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Intee hooyada kugu dartay?
Warniyo war Ilaahay maan ka baqno, war Soomaaliya Ilaahay ka baqa.
Haa, hooyadii aabeeda raalli kaa igu dareen.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah.
Asante anasema.
War dulmiga iyo silaca iyo daruufta layskaga faa'iidaysanhayo wallaahi inayna meel gaareen. War Ilaahay ka baqa, war ragga Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa, war ragga Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa. War gabar 14 sano jirto oo laga yaabaa 14 sano ka hor in aad afduubatay, meherka kuu qaban muxuu yihi? Nacladiina nacladda dhashay. Waa isla quman yahay. Waalidkiisaa isiiyey, waali hooyadeed iyo aabbaheed u sii leeyihin, hooyadeed iyo aabbaheed. War wal Wecel adikoo wecel baa tahay, kuwa dhalay xataa weceliin way, xalaal kuma dhalanin. Maskiinta yartaa 14 sano jirto, meherka kuu qaban, nolosha ay wax ka taqaana maxay tahay? Een xat weli qaan gaarin, laga yaaba 14 sano ka hor in aad la wareegtay gabadhaas, aad afduubatay. War dulmiga Ilaahay, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallaahi war waxaan Soomaaliya wax maalaleeya nabad may noqoto. Dulmiga iyo rafaadka iyo silaca iyo waxa laisku samaynaya dadka masaakiinta ee lagu dhibaateynhaya waa war me Soomaali. War intaasoo gabdhood oo malaayiin Soomaali oo joogto maad ka weyday? Ilaahay inkaar kugu ridi. Markaad cunug 13 sano, 14 sano aad meel ku xidhanayso, malaayiinta Soomaalida ee gabdhahee wax guursadala maad weyday? Ma Mandheeraa baad ka weyday gabar qaangaar ah oo aad isfahantaan aad guursatay, aad guursato? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Huyu ni mtoto wa miaka 14, aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12.
Muuqaalka odaygan ee gabadhan yar ee 12 jirka ah baa baraha bulshada ee dalkani Kenya aad u haysta. Soomaalida iyo Kenyaankaba waa la isla dhex marayaa, laakiin sababtu maxay tahay? Kenyaanka horta waxay la yaaban yihiin odaygan weyne intaan la eg ee 50 jirka ah ee gabadha yar ee 14 jirka qaba ee guriga la degan u galmoonayo ooba uurka u leedahay bay Kenyaanku horta la yaaban yihiin. Laakiin asagiina wuxuu leeyahay hadda waaba weyn tahay gabadho, waa naag weyne, 12 jir baan ku guursaduu leeyahay. Marka u horraysay aan guursanaya la aqalgalay 12 jir bay ahayd. Cajiib. Gabadhan iyo odaygan ama odaygaba waxaa soo kashifay ee waxa weeye ii sheeg ninkan muuqaalka ka soo duubay ee Geoffrey Mosiria la yidhaahdana wacay deriskiisii oo ka seexan waayey gabadha oohinteeda. Yaa gabadhan yar ee uu la aqal galay oohinteedii ayaa Kenyaankii deriska la ahay ka seexan waayeen. Ninkan baa la wacay, Geoffrey Mosiria la yidhahdo. Geoffrey Mosiria, ninka aan aqoonin, wuxuu waxa weeye wasiir dowle ka yahay dowladda hoose ee countiga Nairobi. Waa nin inta badan baraha bulshada aad u isticmaala oo waxa weeye ii sheeg magaalada Nairobi oo uu waxa weeye ii sheeg dowladdeeda hoose oo uu wasiir dowlaha ka yahay inta badan ku wareega oo dhacdooyinka iyo waxaasoo dhan kasoo gudbiya waay. Marka dad gabadhan iyo odaygan gurigii ay degnaayeen diris la ah oo u adkaysan waay gabadhan yare ooynaysa habeen kasta ayaa ninkan wacay. Sidii buu ninkan ku imid, sidaanaana waxa weeye ii sheeg ninkan lagu soo qabtay, sidaad aragtaanba la soo jeebeeyey oo lagu soo xiray. Aniga su'aasha isweydiinaya waxay tahay, ragga Soomaaliyeed khaasatan odayaasha aan weydiinaya anigaas, wallahi ninka dhallinyarada ah 20 jir gabadha haddii ay ka yar tahay nambar xataa kama qorto, saqiir in ay tahaan u qabaaba 20ba haddii ay ka yar tahay. Odayaasha Soomaaliyeed marka waxaan weydiinayaa, walaalayaalow, marka aad carruurtan yaryarka ka barxinaysaan oo waxa weye saqiirada ah aad u galmoonaysaan oo aad baraxa iyo mentalka ku ridaysaan, diiniyan dee waxa weye isha gabadhu haddii uu dhiiga caadada u imaano waa qaangaar, laakiin weli baby waay, waa yar tahay, nin iskama celin karto, jirkeeda awood ma lahan calaashaan nin isaga celiso. Waxaan gabadhan ku yeellay waxa weye loo galmoonaya ayaga naftooda wixii waa inay awood gabadha maskaxiyan waa inay u kortaa oo ay guurka macnihiisa iyo dhalmada macnaheeda iyo galmada xataa macnaheedu waa inay taqaanaa oo ay barataa oo ay kortaa oo jir ahaan maskaxiyan meel kasto gabadha waa inay ka kortaa. Ugu yaraan 15 sano ay kor u dhaaftaa kadibaa gabadha la guursan karaa oo lala aqal geli karaa oo waxa weye ii sheeg ilmo laga dhali karaa. Laakiin 12 sano jir, 14 sano jir, wallahi waxyaabaha qaar oo Soomaalida dhexdeeda ku maqasha waad la yaabaysaa. Marka adeerayaalow, su'aasha anigu idin weydiinaya waxay tahay, 30 jiraa magaalada Nairobi jooga ku guurla ku yacni guurla'aana, waxa weeye ii sheeg balwad la baray xataa, kuwaas maa guursataan? Kuwaasi maa guursataan? Marka waxaa idiin sheegayaa, 30 jiraa buuxa bilaa guura oo aan weli guursan, 40 jiraa joogo wax guursadala ee balwad bartay oo waxa weye qaarkood nolosha ka dhacay, kuwaas maa guursataan? Maxaa saqiiradan yaryarkaa ee beddelkii aad gacanta qaban lahaydee iskuullada geyn lahaydeen u saqiirinaysaan ood u guursanaysaan? Yaa 30 jirrada waxa weeye qaangaarka ee waxa weeye xataa qaarkood nolosha ka dhacay ee balwadaha la baray, marka ay yacni kuwaas maa iska guursataan axsan.